Waligani ndugu mtazamaji, hapa ni Buhongwa TV, mimi naitwa David King, International Journalist. Diwani wa kata ya Kitongoni iliyopo manispaa ya Kigoma Ujiji katika mkoa wa Kigoma, Mheshimiwa Himidi Omar Himidi amefanya mkutano wa hadhara na wananchi wa kata yake kwa lengo la kuzungumzia suala nzima la usalama, amani wa raia na mali zao. Hata hivyo, diwani huyo amesema tayari atakwenda kufanya marekebisho ya vikosi vya ulinzi na usalama na kuunda pia kikosi cha kata kwa ajili ya kufanya doria ndani ya kata hiyo.
Tutafanya kikao maalum na baada ya hapo tutaunda vikundi vizuri. Hivi vikundi tutaongeza watu wengine muhimu zaidi ambao watajitoa kwa ajili ya hilo jambo, lakini kikundi kikuu cha kata cha ulinzi shirikishi kitakuwepo kwa ajili ya kufanya patrol kata nzima. Hao watu tutawateua, watakuwa hawahusiani na hivi vikundi vya mitaa. Tutateua kundi maalum na mimi mwenyewe nitakuwa nashiriki ulinzi shirikishi. Kumekuwa na shida moja, tunapotaka kuunda hivi vikundi, kila mtu anajifanya staff, hataki kutoka. Tumewahi kufanya kikao na dada yangu Diana pale kwa Sheisa pale. Katika kikao kile tulikuwa tunajadili swala la ulinzi na usalama. Walikuja kina mama 60, wanaume wajitokeza watatu tu. Sasa kina mama ndio walinda ulinzi shirikishi. Yaani umchukue mke wa mtu ukazunguke naye usiku mzima, inawezekana? Wewe una lengo gani wewe? Kwa ni waombe wanaume kupitia hawa wenye viti wa mitaa, tunataka kila nyumba mwanaume utoke.
Mheshimiwa Himidi Omar Himidi kwa upande wake amechangia shilingi 100,000 na amewaomba wananchi kuweza pia kuchangia kwa namna moja ama nyingine kwa lengo la kusaidia vikundi hivyo kununua vifaa vya ulinzi kama vile betri na tochi ili kuweka mtaa, kata kuwa salama.
Katika hivi vikundi vyote, naomba kwa kuchangia hiyo hela ambayo tutakuwa tunachanga, naomba leo nitoe 100,000. Hiyo 100,000 itagawanywa katika hivyo vikundi vinne, mtagawana kama 3,300 na 333 na nukta tatu tatu, mtajua wenyewe. Mwananchi utakapofuatwa na wewe utoe pesa, nisikilizeni vizuri, unatakiwa utoe hela. Tunatoa hiyo hela, hao watu wanahitaji matochi, wanahitaji vitu vingi, betri, wanahitaji vitu vingi tu. Wewe ukileta ubahili, siku ukiibiwa usituulize. Naomba niseme jambo, huku chini kuna mji umeongezeka nyuma ya shule ya Kitongoni na zahanati. Ule mji pia tunaomba kama kuna wanaume pia tuingie katika vikundi vya ulinzi shirikishi. Huku ndo kumekuwa kuna shida zaidi.
Pia amefafanua suala nzima la hoja kwamba wezi wengi hutokea katika vilabu vya pombe, lakini kwake amelikanusha hilo, akasema kabla yeye vilabu vilikuwepo.
Zimekuwepo hoja, kuna vilabu vya ulevi vinaofuga wahuni na kadhalika na kadhalika. Jamani, mkienda Katubuka kuna vilabu vya ulevi vingapi? Hivi vilabu vya ulevi vimeanza leo Himidi akiwa diwani. Mwizi sio mpaka aende kilabuni. Mwenye tabia ya wizi anaiba hata akiwa macho makavu na katoka kusali. Hakuna watu wanaenda kuiba msikitini. Mbona mjibu?